Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unachoka, nisaidie usimame tusome neno la Mungu.
Ata soki olembi, sunga nga otelema totanga liloba na Nzambe.
Mbele nijipresente,
Avant na me présenter,
tusome kwanza neno la Mungu.
totanga nanu liloba na Nzambe.
Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza
Tokotanga mokanda na 1 Samuel
10
chapitre 16
mstari wake wa 7,
verset 7,
kisha tutakia Luka 14.
tokosote 14.
Lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu kipimo chake, kwa maana mimi nimekataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Luka 14 sasa.
14 nasema, basi Roho wa Bwana alikuwa amemwacha Sauli, na roho mbaya toka kwa Bwana ikamsumbua.
Aha.
15 Na watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu imekusumbua.
Ndio.
16 Basi Bwana wetu utuamuru sisi watumishi wake walio hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinumbi, basi atakuwa na roho ya mbaya kutoka kwa Mungu atakapokujalia. Yeye atapiga kinumbi kwa mkono wake, nawe utapona. Amen.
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 Tunakaa.
Na boye tofanda.
Kwa majina naitwa Pastor Paul,
Na kombo ezali Pasteur Paul,
niko missionnaire wa CEPAC,
azali missionnaire ya CEPAC,
niko na mke mmoja
nazali na mwasi moko
na watoto 6.
pe bana 6.
Kuna mtu aseme amen.
Amen.
Kwa hiyo mie ningesema tu mi sina Mungu mwenye mimi naleta kwa hii madhabahu,
Nalingaki naloba ete nazali na Nzambe oyo na ye te na etumbelo oyo.
lakini mimi nakia tumika na Mungu wa hii madhabahu na Mungu wa Mathayo Ndamahizi na Mungu wa Holy Spirit.
Na ye kosala na Nzambe ya Matayo pe Nzambe ya Holy Spirit.
Na mimi naisema kwa hii madhabahu, siku nasikia mtu anasema mimi nakuya na Mungu hapa,
Tango nakoyoka ete na ye na Nzambe na ngai, bobenga na ye.
mumufukuze. Juu kanisa na yala iko na batu, iko na upako, neema ya Mungu iko hapa.
Po ete lingombi ezali na bato, ezali na epakoli.
So watasema kama nakia leta Mungu, manake kuna mwingine Mungu analeta mwenyewe, haiko wa Holy Spirit.
Akoloba ete azali na Nzambe mosusu, azali Nzambe ya Holy Spirit te.
Ndio maana Mungu wenu azidi kuwa Mungu wangu.
Nzambe na bino azala Nzambe na ngai.
Mimi sina uwezo wa kuwabariki mimi.
Ngai nazali na makoki te ya kopambola bino.
Ule kibodisto nipandishie note kidogo niimbe kaloko kisha niseme kidogo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Ukijisikia kuimba na mimi uimbe na mimi.
Soki okoyoka koyemba na ngai, yemba.
Kama hupendi unaacha.
Mungu kama wewe,
Ongeza tena sauti.
hakuna
Haleluya.
popote,
Ongeza tena sauti, hakuna.
Bakisa.
hakuna
Mimi siyasikia kule nyuma.
Nanu nayoki na nsima te.
kama wewe,
Ongeza tena zaidi ya pale.
Bakisa lisusu, bakisa.
hakuna popote,
Ongeza tena zaidi ya jirani yako, panda tena.
Bakisa lisusu, mata lisusu.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote,
Haleluya, haleluya.
Hakuna
Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu.
hekara kama wewe,
Oh, hakuna.
hakuna mwenye ishara kubwa
Haleluya.
kama wewe Mungu,
Si kwa majeshi.
Si kwa majeshi
si kwa majeshi
Haleluya.
wala silaha,
wala silaha,
Ni kwa
ni kwa Roho Takatifu,
ni kwa Roho Mtakatifu,
si kwa majeshi
si kwa majeshi
si kwa majeshi
wala silaha.
wala silaha,
wala silaha,
Haleluya, haleluya.
ni kwa Roho
ni kwa Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Zimeshindwa kwa jina Bwana Yesu,
nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu,
la Yesu,
kwa jina.
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu.
Baba, niko mahali hapa, nataka useme na mtu mmoja hapa.
Pita sika lakati.
Sema na mtu mmoja mahali hapa.
Loba na moto moko na esika oyo Nzambe.
There is a de trashe.
Mimi sina vya kusema, lakini ninatumaini kwamba
Peace.
Naza na ya koloba te, kasi yo
utasema wewe.
Tukutisi la kotita.
loba na esika oyo Nzambe.
Sema na mtu mmoja hapa mchana wa leo.
Loba na moto moko na esika oyo na moi ya lelo.
Asante Bwana kwa sababu uko mwema, katika jina la Yesu.
Merci po ete ozali malamu na nkombo na Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko nazungumzia somo linasema rafiki wa kweli ni Yesu.
Nazali kosolola motu ya liloba ezali koloba ete molingami malamu ezali Yesu.
Nasema rafiki wa kweli ni Yesu.
Nalobi ete molingami ya solo ezali Yesu.
Définition ya rafiki
Mutu ya liloba molingami na français
en français nous nous appelons ami.
molingami
Définition minakuta wanasema personne avec laquelle on est lié d'amitié, son meilleur ami.
ezali moto oyo bozali na ye bolingami oyo ezali ya malamu.
Sasa mkiswahili nimetafuta maana ya rafiki,
Na Swahili naluki ndimbola ya molingami
aseme ni uhusiano inayopatana na watu wawili
ezali bosangani oyo ekotani na bato mibale
ambao wanaojisikia kuishi pamoja.
bao bayoki ete bafanda esika moko.
Lakini Mungu aliponipa hili neno au hili somo,
Kasi ntango Nzambe apesi nga malakisi oyo,
mimi alinionyesha kwamba mdunia hamkwake burafiki.
alakisaki nga na mokili ete molingami azali te.
Eske tuko pamoja?
Tozali esika moko.
Mungu alinionyesha kwamba mdunia hamkwake burafiki.
Nzambe alakisaki nga na mokili ete bolingami ezali te.
Burafiki yote ya mdunia
Bolingami nyonso ya mokili
ni ya maentere.
ezali ya intérêt.
Kuna mtu aseme amen.
Amen.
Niko nataka niongee neno kama maisha ya mtu, hapana neno kama historia.
Nazali koluka nasolola liloba lokola bomoi ya moto kasi lokola histoire te.
Siku tonaka mtu anajidai kuwa ni rafiki yako,
Mokolo komona moto amibiengi ete ezali camarade na yo,
kuna kitu ameona uko nacho
ezali na eloko amoni oyo yo ozali na yango, oyo ye azangi.
yeye hana. Sasa anajikuta kusudi ya kuprofite,
Sikoyo amoni ete po ete aprofite yo,
il faut acréer kitu kenye wanaitaka urafiki.
esengeli akela eloko babengi amitié.
Na siku hii yenye iko natafuta inaisha,
Tango mikolo azali koluka esili,
atakwambia Pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu fuatane na kila mmoja, na wote waseme nini?
Akoyebisa yo bolingo na Nkolo Nzambe mpe bosangani ya Molimo Mosantu elandana na moto nyonso, mpe bato nyonso baloba nini?
Hauwezi kuwa na rafiki na hauna kitu.
Okoki kozala na camarade te soki ozali na eloko te.
Ambia mwenzako hauwezi kuwa na rafiki na hauna kitu.
Okoki kozala na camarade te soki ozali na eloko te. Yebisa moninga.
Uliza uko na nini?
Tuna ye ozali na nini?
Uliza ebie uko na nini?
Tuna ye ozali na nini?
Na wenye walikuwa mu vendredi, ngoja nirudie juu kwa watu wengi hawiko hapa.
Po ete bato ebele bazali na esika oyo te.
Siku moja nikaambia mke wangu hivi,
Mokolo moko nayebisi mwasi na nga boye: yo okoki kozala camarade na ngai te.
wewe hauwezi kuwa rafiki yangu wewe. Hauwezi kuwa rafiki yangu.
Okoki kozala camarade na ngai te.
Akanisirikia.
Asilikelaki ngai.
Akafanya kama 3 jours anisemesha.
Asalaki 3 jours azali kolobisa nga te.
Sasa hiyo semene nilikuwa napanga kwenda kufundisha.
Semaine nabongisaki nakende kolakisa,
Sasa na hii topic ndio nilikuwa nafundisha.
pe thème oyo nde nazalaki koteya.
Sasa akakuya kanisani,
Ayaki aye koyoka ngai, nabandaki koexpliquer molingami.
nikaanza expliquer maana ya rafiki na nikaonesha kwamba hata bibi hata bwana hawezi weza kuwa rafiki yako wa kweli.
Nalakisaki ata mwasi ata mobali akoki kozala camarade.
Nataka niongee ili kwamba wenye hawakukuwa wasikie.
Nalingi nasolola yango po ete oyo bazalaki te bayoka yango.
Siku yenye nilitafuta oa mie, nilikuwa na kriteria yangu.
Mokolo oyo nalingaki nabala, nazalaki na ba critères na ngai.
Nikasema sur 100% juu hakuna mtu anaweza eneza 100%.
Nalobaki ete na 100% moto te akokokisa yango.
Mwanamke mwenye ndaoa au moins akuwa hata na 70%.
Mwasi oyo nakobala, au moins azala ata na 70%.
Kama aeneze ile 70% sitaoa.
Soki akokisi yango te, nakobala te.
Cha kwanza nikasema niko na besoin ya mwanamke mrefu.
Ya liboso, nazali na bosenga ya mwasi molai.
Cha pili nikasema inabidi akuwe mwanamke mwenye alisomaka.
Ya mibale, nalobaki esengeli azala mwasi oyo atangaki.
Cha tatu il faut akuwe wa muvile.
Ya misato, esengeli azala mwasi oyo auti na ville.
Parce que mie niko villageois, siwezi oa mwingine villageoise.
Po ete ngai nazali villageois, nakobala villageoise mosusu te.
Kuna mtu aseme amena.
Amen.
Cha nne,
Ya mine,
kameme sura yake ikuwe presentable, mwenye atamuona
elongi na ye, moto oyo akomona ye
aseme mwanamke yuko pale.
aloba ete mwasi azali wana.
Na nikasema kama haeneze vile sitaoa.
Soki akokisi wana te, nakobala te.
Hii ni kama niko nataka nikufungue tu akili kidogo.
Nalingi nafongola yo mayele moke.
Siku moja niko natembea munjia,
Mokolo moko nazali kotambola na nzela, nakutani na sœur moko boye.
mimi nakuta kadada kamoja hivi. Nikasema niko sawa kaka nafanana na ile makriteria yangu.
Namoni ete oyo akokani na ba critères, natelemisi ye.
Nikamsimamisha. Nikamwambia, "Eh bwana, mimi najisikia kukupenda."
Nalingi yo.
Akasema, "Kweli?" Sema ndio.
Alobi solo, alobi solo.
So unanipendea nini?
Olingi linga nini?
Nikasema mimi nataka ukuwe mke wangu wa maisha.
Nalingi ete ozala mwasi na ngai ya bomoi.
Sipendi ni bibi ya mrefu. Akaniambia siruhusiwa.
Alobi ete nanu nandimisami te, kasi nayoki.
Lakini mimi nasikia. Lakini mimi nakupatia 3 semaines.
Kasi napesi yo 3 semaines.
Après 3 semaines ndakujibia.
Après 3 semaines nakoyanola yo.
Nikasema okay sawa, hakuna shida.
Nalobi ete pasi ezali te.
Akaenda.
Akendaki.
Alipoenda siku ilienea 2 semaines, nikaenda mtafuta parce que alikuwa amenipatia adresse.
Ntango akendaki, ntango ekokaki 2 semaines, nakendaki koluka ye. Apesaki nga adresse.
Nikamwona, nikamwambia hivi, mimi sitachunga ile ma 3 semaines yako.
Namonaki ye. Nayebisi ye boye: ngai nakozela ba 3 semaines te.
Mimi uniambie kama uko na mia au uko na mia.
Eyebisa nga soki ozali na nga to ozali na nga.
Akasema okay sawa, mimi nasikia tuangalie kwanza kisi vitakuwa.
Alobaki ete nayoki natala lolenge ekozala, kasi kokomaka epai na biso te, po ete papa na ngai nano andimi te.
Lakini usikuwe nafika kwetu parce que baba yangu hayaitika. Nikamwambia okay, hakuna shida.
Nayebisi ye pasi ezali te.
Sasa nikamwambia wewe shuke kwenu, wewe ndio niletee foto yako.
Nayebisi kita epai na bino, kende komemela nga foto ne.
Akaenda leta foto juu wakati kwa mafoto.
Ayaki na foto, aye na foto.
Nikatwala foto, nikaenda na foto kwetu ku village.
Nazwaki foto, nakendaki na foto epai na biso na village.
Nikaenda onesha baba yangu.
Nakendaki kolakisa tata na ngai.
Nilipoonesha baba yangu akasema, mwanamke wa mzuri.
Ntango nalakisaki tata na ngai, alobi ete mwasi kitoko, lokola elongi na ye ezali mbe motema ezali malamu.
Kama hivi sura yake iko na roho yake iko ni bien. Nikatoka nikaenda kubashangazi, nikawaonesha, bakasema mwanamke wa mzuri.
Nabimaki, nakendaki epai ya batata mwasi, nalakisaki bango, balobi ete mwasi kitoko.
Nikatoka pale nikaenda kwa barafiki, nikaonesha barafiki.
Nabimaki wana, nakendaki epai bakamarade, nalakisaki bakamarade, bakamarade bayebisi ngai azali mwasi kitoko.
Barafiki bakaniambia very good. Niliposikia vile love ikapanda tena sana.
Ntango nayokaki bongo, bolingo emataki lisusu makasi.
Kuna mtu aseme amena.
Ezali na moto aloba amene.
Kuko question ndarudisha, sipendi uijibie, wewe ndo waze tu.
Nazali na motuna na kotuna yo moko, kende kokanisa.
Ijua nini Mpaka kwa wa mrefu tu ndo mwenye mimi napasa oa.
Mpona nini azala molai nde nabala?
Jua nini singelioa wa ku village?
Mpona nini nabala moto ya village te?
Jua nini siwezi oa wa sura moyo moyo vitu ya bongo bongo?
Mpona nini nabala te mwasi azali na elongi moko moko boye?
Kumbe relation za wanadamu
Ba relation ya bikelamu
zinajifiksaka kubyenye mtu iko napenda na vyenye anatafuta.
efikisaka na moto oyo azali komona mpe oyo azali koluka.
Kanya kama vile habiko hakuna vile vya mapenzi vya nini.
Soki wana ezali te ya bolingo ezali te.
Na ndio maana niko nataka niibie siri mtu mmoja hapa.
Nde nalingi nayebisa yo sekele moko,
Aba forsake mapenzi.
baforsaka bolingo te, baforsaka bolingo te.
Ambia mwenzako aba forsake mapenzi. Uko ba marie benye balifaka mama baliolewanaka hapa juu tu vya bakuforce. Na biko banateseka sababu waliforce.
Bamosusu babalanaki po ete baforsaki bango basala nini? Po ete basalaki na makasi.
Ni kitu kenye mwanadamu anaonaka anasema hapa njo kwa intérêt yangu ndaenda pale.
Kasi eloko ekelamu amonaka, alobaka ete wana nde intérêt na ngai na kokende wana.
Sasa kama habiko anashiendea yake.
Soki ezali te akei na ye.
Lakini kuna mmoja mwenye yeye akikupenda
Kasi ezali na moko, soki ye alingi yo,
hata kama uko mfupi,
ata soki ozali mokuse,
akisema atakuweka mbele, unaingia mbele.
soki alingi ete akotia yo liboso, okoti liboso.
Yeye akikupenda hata kama haukusomaka.
Soki ye alingi yo, ata soki otangaki te, eske ozali koyoka nga malamu?
Eske uko unanisikia vizuri?
Soki akolinga yo, ata soki otangaki te, akosala ete okozala révérend.
Akikupenda hata kama haukusomaka, atakufanya unakuwa reverend. Hata kama haukusomaka, atakufanya unakuwa president.
Ata soki otangaki te, akosala yo ozala président.
Hata kama haukusomaka, atakufanya bibi ya ministre.
Ata soki otangaki te, akosala yo mwasi ya ministre.
Yeye akikupenda atoko villageois, atakuikalisha mbatu ya muvile.
Ye soki alingi biso, ata ozali villageois, akofandisa yo na bato ya ville.
Na mimi nataka niseme hivi, kila wote mwenye ana kriteria wanadamu wanatafutaka, mimi nasema Mungu amupeleke kufasi yake.
Nalingi naloba boye, oyo ezali na critère oyo bikilamu baluka, nalobi ete Nzambe apesa na esika na ye.
Ungenielewa ungesema amene.
Soki ozolola nga oloba amen.
Kila ule mwenye kriteria haieneye, kila ule mwenye interesa wanadamu hasiko, Mungu mwenye alimuumbaka asimame tena amutie nafasi kwenye anapasha kuwa.
Oyo nyonso critère ekoki te, oyo intérêt bikelamu ezali te. Nzambe oyo akelaki telema lisusu, atie na esika oyo esengeli azala.
Sema inawezekana.
Loba ete ekoki.
Ungenielewa vizuri ungesema amena ya bien.
Soki ososolaka malamu, elengeleki oloba amen ya malamu.
Ni moya tu.
Ezali kaka moko
Ndio maana tosha watu mabibogobogo na balete wanakuwa barevera.
nde abimisaki bato na bavillage, asali bango barévérend.
Ndio maana tosha juzi mzee anasema si ndio baba mzazi huyu. Unasema anaanza kuuliza eske we utenda wapi masomo vitu gani?
Abandi kotuna ye, classe okenda otangela wapi?
Materiel didactique iko hapa.
Wana ezali matériel didactique.
Na siku moja babangu hani juu mimi wa kwanza mwetu.
Nga nde moto ya liboso epai na biso.
Asha jenga jenga bumanyumba pale ku village, anajua fisi eneo wangu yatakia ikala pale.
Atongitongi tubwa bandako, fils na nga akoya kofanda awa.
Na ameniinvite nikuye sasa.
Ainvite nga nakende sikoyo.
Mimi nafika pale.
Ntango nakomi wana, natali,
Mimi naangalia. Nasema mzee ataka alinizala mimi.
nalobi ete paka oyo ata boti ngai, nazali na makanisi te oyo lokola papa azali kokanisa.
Sika ka akili ya ovyo iko na waza sawa kweli. Mimi nikie nikale tena ku village mimi.
Ngai nafanda lisusu na village.
Kuna mtu aseme amen.
Amen.
Sasa katembea mavyo anze ninitia tena mu village fasi kwenye habaonake gari.
Nazali kotambola na bavio, ozongisa ngai su na village.
Bakiona gari wote wanakimbia manake ku barabara.
Soki bamoni mutuka, bango nyonso bakimi.
Ndio nasema mwende mnisalimilie babu kavu wote mbasalimie.
Bokende kopesa bato ya nakende kofanda lisusu wana.
Sasa mimi niende nikale pale. Hakuna mwingine mwenye na uwezo wa kukuweka fasi kwenye haupashe ingie kama Mungu.
Ezali na moto mosusu te ezali kotia na makoki esika wana soki ezali Nzambe te.
Si wengine ingekuwa kriteria za wanadamu kama hatusimamake mbele ya watu.
Biso soki ezalaka bacritère ya bikelamu, mbele totelemaka te liboso.
Hakuna masomo, hakuna familia.
Classe ezali te, famille ezali te, ezali na bato ezali na bafamille ezali susu, ezali na moto akolamusa mosusu azali te.
Kwa watu wiko na mafamilia hapa ni zuzi, hakuna wa kulamusha mwingine. Sasa hakuna vile vya kujivunishia.
Ya komibeta tolo ezali te.
Lakini kitu kimoja mimi
Eloko moko na mibeta na gongo tolo
najivunishiaga tu Yesu.
ezali Yesu na mitutelaka tolo.
Kuna mtu aseme amena.
Amen.
Nikaelewa kitu kimoja,
Nasosolaki eloko moko,
Mungu akitaka kukuweka fasi,
soki Nzambe alingi kotia yo esika, ata ozali moto ya mienzi, akotia yo na esika.
atoko wa mumienzi atakuweka tu. Rafiki wa kweli ni Yesu tu.
Molingami ya solo ezali kaka Yesu.
Sasa niliongea juzi nikasema
Nasosololaki avant-hier koloba ete
kuna mtu mmoja anaitwa Yese.
ezali na moto moko abiangami Yese.
Huyu jamaa hana jina Muisraeli.
Moto oyo azali na kombo te na Isalaele.
Lakini sababu jina imeandikwa mbinguni
Po ete kombo ekomami na lola,
na jina Mungu anaijua, lakini watu hawaijui.
mpe kombo Nzambe ayebi yango, kasi bato bayebi yango te.
Mudega moya juzi niliongea yenye Yese alifanyaka.
Na ndenge kaka nyonso nasololaki,
Parce amezala David Mudega.
aboti Davidi na dega.
Nilisema hivi juzi, Yese iko na watoto 7.
Nalobaki boye avant-hier, Yesu azali na bana sambo,
Na inawezekana David ni mtoto wa 8.
mpe emonani ete David ezali huitième enfant,
Lakini upeti hakuzaliwa tumbu moya mama moya na wale wengine.
kasi mwana oyo abotamaki na bamosusu wana te.
Sasa kuna dega huyu jamaa alifanyaka katika Israeli.
Ezali na dega moto oyo asalaki na Israele.
Ukienda zala nje, huyu mtoto hawezi kala kunyumba.
Soki oboti libanda, mwana oyo akoki kofanda na ndako te, esengeli azala isolé esika songololo.
Inabidi mbamkamate aende abakie akuwe isolé fasi moja. Sasa baba anasema hivi David ni wa nje, ndamufanya nje akuwe na chunga mambuzi.
Mpe alobi boye, lokola Davidi azali ya libanda, nakosala ye nde akoka na kobatela bapate, akobatela bataba.
Akamtuma aende achunge mambuzi. Lakini Mungu iko natafuta patie Yese jina, neko natafuta kamate mwenye haiko muordre na mnorme, mtoto mwenye hastahili kusemewa mtaifa, mtoto mwenye habapashe presenter mbele ya watu.
Kasi Nzambe azali kopesa Yesu kombo, azali koluka oyo azali na ordre mpe na norme te. Mwana oyo akoki te akoka na kolingama na moto. O mwana bakoki koprésenter te liboso na bato.
Mungu anatafutia mtu moya jina na Mungu anatafutia mtu moya place.
Nzambe alukeli moto moko kombo mpe alukeli moto moko place.
Sio kuna mtu amenielewa hapa.
Nayebi te soki ezali na moto azali kosolola.
Kuna mtu mwenye hana jina hapa, Mungu ampatie jina.
Ezali na moto azali na kombo te, Nzambe apesa ye kombo.
Kuna mtu mwenye hastahili ingia mfamilia, Mungu akuweke mfamilia.
Ezali na moto akoki te na familia, Nzambe atie yo na famille.
Mungu anamtuma Samueli, wewe uende kule sasa utanikamatia mfalme mwa ile familia.
Nzambe atindi Samuele, yo kende kuna, okozwa mokonzi na libota wana.
Lakini Mungu ni wa huruma na wa upendo.
Kasi Nzambe azali mawa mpe bolingo.
Akamwambia Samueli, mimi nawajua nyi watu mzuri, mimi nakutuma kule, mimi najua kama mnapenda makorupsio sana, basi ende kukorompre kule.
Ayebisi Samuele, nayebi bino bato malamu, natindi yo kuna, nayebi ete bolingaka bacorruption, bakende kocorrompre yo kuna te.
Usiangalie urefu, usiangalie weusi, usiangalie umbo.
Kotala molai te, kotala moindo te, kotala ekeleli te,
Juu mimi na nyinyi wanadamu mnaangaliaka nje sana.
po ete nayebi ete bikelamu botalaka libanda.
Kuna mtu aseme amen.
Amen.
Apparence zinadanganya watu sana.
Apparence ezali kokosa.
Kwa bafie benye biko wanaolewa mbaya juu tu ya maapparence.
Basi mosusu bazali kobalama mpo na apparence kaka.
Nimuone kwanza, nimuone kwanza.
Natala ye nanu, natala ye nanu.
Mimi sina besoin ya mwanaume mfupi, ndambeba wapi?
Ngai nazali na bosenga mobali mokuse te.
Sina besoin ya wenye iko napiga mabloka, ndambeba wapi?
Nazali na bosenga moto azali kobeta babloke te.
Iko napiga mablock leo lakini kesho huyu ni nani?
Azali kobeta bloke lelo, kasi lobi oyebi te azali nani.
Wewe unaona tu mtu unaanza mzarau tu.
Omoni kaka moto bandi kotiola ye.
Ambia mwenzako acha dharau.
Yebisa moninga na yo tika kotiola.
Mwambie acha dharau.
Tika kotiola.
Na watu hawaambiane acha.
Mpe bato bazali koyebisa.
Na madharau uko nayo natuma tena.
Kotiola etindi ete oyebisa moninga na yo te.
Ambia mwenzako acha dharau.
Yebisa moninga na yo tika kotiola.
Niliongea hapa juzi nikapana mfano mmoja.
Napesaki ndakisa moko.
Wakati niko naanza injili ya njala, tuko nakuya hubiri fasi.
Tango nazali kobanda evangile ya nzala, nazali koteya esika batali yo nanu libanda.
Bana kuangalia kwanza. Na ndio maana nilishaambia Mungu,
Nde nayebisaki Nzambe,
kama ningaliki na kutumikia Mungu,
lokola nanu nazali kosalela yo Nzambe,
na kusitu nifanye smart siku yote.
sala nga nazala smart mikolo nyonso.
Juu ya nini jina la Mungu lisidharaulike? Juu batu boye banapenda bya nje sana.
Likombo na Nzambe etiolama te. Bato balingi ya libanda mingi.
Anakuanzia kukiatu iko na kupandisha, anakuangalia.
Abandeli yo na sapato, azali komatisa yo, azali kotala yo.
Na ndio maana mzungu alikiaweka ma shooting, akazia pa kwa mtu unaonana kama katika foto anakutumia foto.
Nde mondele aye kotia moto azwi kaka foto ya shuti, okanisi ete azali kaka wana oni.
Unazania sena ni ule ule. Siku unamuona una regrette ni yeye ni nani?
Ntango omoni ye oregretter, eske ezali ye to ezali yo te?
Sasa mzungu aliona kama watu wanapenda maapparence, akatengeneza vitu vyenye vitakuwa vinatuma basi.
Mondele, bato balingi ba apparence, akosala biloko oyo ekolinga bato.
Kama unaretese mtu anakutumia foto na kia anawaza ni vile iko.
Soki moto ati okanisi nde lolenge ye azali.
Amen.
Amen.
Akatuma Samueli.
Atindaki Samuel.
Samueli anafika pale,
Samuel akomi wana,
anasema mimi nakia tafuta mfalme hapa.
naye koluka mokonzi.
Baba iko na wale watoto yake 7.
Papa azali wana na bana samba, ya liboso, ya mibale, ya misato, tina sambo.
Analeta wa kwanza swata, wa pili swata, wa tatu swata, mpaka wa 7. Mpaka Nabii anamuuliza, hakuna mwingine tena?
Profeti atuni ye, mosusu azali lisusu te?
Njoo kukumbuka kuko kengine kenye kiko kumambuzi.
Nde kokanisi ete ezali na kamwa moke oyo azali kuna na bataba.
Na baba anaweza kukusahau,
Papa mpe akoki kobosana yo, mama mpe akoki kobosana ye, ndeko mpe akoki kobosana yo.
na mama anaweza kukusahau, na ndugu anaweza kukusahau. Ndio maana usikuwe nashika mtu mahali kama unaona hakupatie.
Nde kotia moto mpasi te komona apesi yo te.
Bienye banakupatiaka haiko ule mtu ndio anakupatiaka.
Oyo bapesaka okanisi te moto wana nde apesa.
Ni Mungu ndio anampitiaka mmoja akupatie.
Ezali Nzambe nde alekelaka po ete apesa yo.
Sababu Yesu kuna mtoto mwenye hamujui.
Yesu azali na mwana oyo ye ayebi te, po ete Nzambe ayebi ye, akendaki komema ye kuna.
Lakini juu Mungu anamjua, akaenda kumleta kule. Sitakubeba mbali.
Na komema yo mosika te.
Biblia inaonesha hivi, bakaenda leta kajamaa.
Bible elakisi ete bakendaki komema David.
Na Biblia inasema kalikuwa kakiana, kasura ya kupendeza.
Bible elobi azalaki ya kitoko, elongi ya kosepelisa.
Ukikaona unasema mtoto kaumbika.
Soki omoni olobi mwana akelami, po ete azalaki ngonga na ye te.
Lakini sababu haikukuwa wakati wake, na buyana habangeionaka.
Na kitoko wana balingaki bamona te.
Hakuna kitu mweke bangeonaka.
Ezali na eloko moko balingi mona.
Nataka nikwambie hivi, mu maisha ya mateso na magumu, hata unaongeaka vizuri, vyote vya unaongeaka batakuwa nasema mtu wa fujo huyu.
Nalingi nayebisa yo mokolo na bomoi ya pasi mpe mikakatano, ata osololaka malamu, ata olosololi, bakoloba ete moto ya mobulu.
Mu maisha ya magumu na mateso, hata unakuwaka na sura ya mzuri dada, batasema ana sura iko saa kondoro.
Na bomoi ya pasi mpe minyoko, ata ozali na elongi kitoko, bakoloba ete azali na elongi, azali lokola taba.
Hata unakuwaka wa mzuri wa batu yote habatakuona mtu, batakuwa naona uko na bashene.
Ata ozalaka kitoko lolenge, bato nyonso bakomona ete ozali kogêner bango.
Na mimi nataka niseme hivi asubuhi ya leo, Mungu atengeneze mtu maisha moya hapa.
Nalingi naloba boye na ntongo lelo, Nzambe abongisa moto na eleki kitoko esika oyo.
Buyana ya mtu moya irudie mali hapa. Ungenielewa ungesema amen.
Soki ososolaka mbele olobi amen.
Mudunia mnakuwa watu wakiana banakuwa.
Na mokili bato kitoko bazali.
Siku nilikuwa sianza tembea nilikuwa nadhaniaka hakukwe watu wakiana mudunia.
Nanu na bandi kotambola na kanisa ete bato kitoko, bato ya kitoko bazali.
Banakuwaka. Kuko banaume bakiana.
Ezali na mibali kitoko, ezali na basi kitoko.
Kuko banamuke bakiana. Ukimwona we peke unaanza ambia Mungu, roho yangu tulia, ukae na Bwana.
Soki omoni yo moko, oyebisi Nzambe motema na nga fanda kimia, ofanda na Nkolo.
Na siku moja tuko tunatembea na mke wangu fasi moja, anaona mwanamke moja la plus belle iko sawa alitapikiwa.
Mokolo moko tozali kotambola na mwasi na ngai esika moko, amoni mwasi kitoko, ezali lokola basanzaki ye.
Na mimi nasikia nani anaanza sema, sasa hii dunia kweli ule mwanamke ni wakiana kweli.
Nayoki abandi koloba, alobi na mokili oyo mpenza mwasi oyo azali kitoko.
Na mimi nikamuuliza, na nyinyi wanawake mnaonaga bakiana?
Natuni ye, bino basi mpe bomonaka ya kitoko?
Na ananiambia ndio najifanyisha Si mimi naona uko nageuka nyuma uko naangalie.
Abi ozali kosala ye, namonaka ozali kobaluka nsima, ozali kotala.
Mdunia kila siku vya mzuri vinakuwaka.
Na mokili biloko ya malamu mpe ezali.
Wakati ninaanza enda mavio za international, unaingia hapo unaona mwanamke
Ntango nabandi komata na bavie international, okoti otali mwasi, olobi solo oyo bakelaki ye, po ete ezali na eloko ezali katikati na ye.
nasema kweli dunia iliumbiwaka. Lakini sababu kuna kitu kiko mweye, unakuwa naimba tu roho yangu tulia ukae na Bwana.
Olobi ete motema na nga fanda kimia, fanda na Nkolo.
Sasa David iko makritere ya watu wenye waliumbiwa vizuri,
David azali na bacritères ya bato oyo bakelamaki malamu,
lakini sababu ya
po ete
iko kumambuzi hakuna mwanaweza muyu.
azali kuna na bataba, moto moko te akoki koyeba ye.
Nikumbuke kadogo niseme hivi, mama, acha kiburi mnyumba yako.
Nakanisa moke naloba boye, mama, tika lofundo na ndako na yo.
Neema tu Mungu amekupatia Bwana, lakini haiko asebu yana.
Ngolu kaka po ete Nzambe apesaki yo mobali ezali kozala moto ya baorgueil te na libala na yo.
Sasa usiwe mtu wa kuleta makelele makelele. Na Bwana nyamaza, tulia.
Na mobali fanda kimia.
Kama Mungu amekupatia Bwana wa bibi wa mzuri, tulia.
Soki apesi yo mwasi kitoko, fanda kimia.
Kajamaa kakakuya bakampaka mafuta.
Ndeko ayaki, bapakolaki ye mafuta.
Balipomaliza kumpaka mafuta, naangalia Biblia mimi naona après bile bakamaliza na ule jamaa wakamrudisha tena kwa mapori.
Ntango basilisi kopakola mafuta, natali Bible nalobi
Mimi nakwambia, mimi nataka nikwambie, usikuwa nawaza watu wanakujua mzuri wanaweza kuamini.
bazongisi ye lisusu na zamba. Nalingi nayebisa yo boye, yeba ete bato bayebi malamu bakoki kondima yo te.
Na huko watu webiko wanaharibika maisha juu ya kujifunga kwa watu wenye wanajua sana.
Bato bazali kobeba mabomoi mpona komikanga na bato bale.
Juzi niliongea maombi nikasema kuko fasi koneza nikuta na sisi wote tunakuwa wewe na kival tuko na testation.
Nasololaki na prière koloba ete ezali na esika okoki kokuta ngai tozali na konyokwama.
Lakini sasa anaanza nisemesha, pastor, mbona mimi nakujua, moi je te connais, je t'ai vu on a kival.
Pase nayebi ye, nayebi ye, nayebi ye, Ezali na kivale.
Mimi ndajifasa mwezi ya kuona.
Nakosala semblant neti namona yo te.
Ndajifasa sikujue hata.
Nakosala neti nayebi yo te.
Kuna heshima utakuta niko nayo, lakini sababu unaniona shibote tunaingiaka kumustari, utapendwa anze nizoe.
Po ete ozali na lokumu kokuta na ngai. Po ete oyebi nga tosololaka. Tokɔtaka na laini. Okolinga ete omesana ngai.
Sasa pour que nichunge ile relation yangu, napiga kaguzu sa mwezi ya kuona.
Po ete nabatela relation na ngai. Nakobeta kara neti nanu namona yo te.
Juu na wanadamu ni vile.
Po ete bikelamo ezali longi.
Sa aka kabwana banakarudisha kupori.
Bazongisi ye lisusu na zamba.
Na hapa ndio kwenda Malaysia, banamrudisha kumapori aende kule.
Awa nde nako. Bazongisi lisusu na zamba.
Lakini mimi nampenda Davidi sababu ni mtu mwenye amejishusha.
Na bidi na lingi Davidi po ezali moto akomikitisa.
Wewe imagine Torati yote nayo kama mtu mwenye amepakaliwa mafuta na nabii.
Eyebami ete moto nyonso asili kopakola mafuta.
Na njoo anapasha kuwa mfalme.
Oyo asengeli azala mokonzi.
Lakini hii haiyamwambia kama aanze rebellion sasa aende kwa M23.
Wana epesi ete azala rebelle, akoma kozala 23 te.
Hapana. Angali anayua tu kama na gisi niko haiko mie, lakini mwenye aliona kwamba nimefaa, nasubiri tena muda wake.
Asosoli ete lolenge nazali ezali ngai ti. Oyo amonaki ete nazali nakozala esu ngonga na ye.
Jamaa anarudia kule tena, anaendelea kuchunga mambuzi.
Azongi lisusu kuna, akobi kobatela bataba.
Lakini Mungu wa upendo na huruma, kumbe atenda créer dégâts.
Kasi Nzambe na bolingo mpe mawa,
Sema dégâts.
nzoka nde akocréer dégâts.
Sema dégâts.
Loba dégâts.
Dégâts yenye Mungu anacréer sasa ni gani?
Dégâts Nzambe acréer ezali nini?
Anatuma roho mubaya kutoka kwake ikamate mfalme.
Atindi molimo mabe kouta epai na ye ezwa mokonzi.
Na sena mkamata mfalme ataleta bafumu yote, analeta banganga wote, analeta kila kitu.
Alobi ntango moto ayaki na banganga kisi, aye na banganga nyonso, aye na eloko nyonso, alingi ete abika, lobiko ezali te.
Iko natafuta pone, hakuna uponyaji. Ulole Mungu atapitia mu watu wenye biko karibu na mfalme.
Oyo wana Nzambe alekeli na bato oyo bazali elongo moko na mokonzi.
Bale watu wataanza mwambia hivi, tunajua kapechika moya kiko mfamilia ya mtu moya hivi, kale kabwana kanapigaka tu kinubi na kinanda kanapigaka.
Bato wana babandi koyebisa boye: toyebi mwana moke azali na famille ya moto moko wana, abetaka kaka nzenze, abetaka kaka nzenze.
Kale kabwana kakikuya hapa kaanze piga, hilo mbaya itakutokea.
Mobali wana soki aye awa abeta nzenze, molimo mabe wana ekobima.
Kuna mtu aseme amena.
Amen.
Kama Mungu yuko anataka kulocaliser, ata uko fasi kwenye habakuonaki, atakulocaliser pale.
Soki Nzambe alingi kolocaliser yo, ata ozali na esika oyo bamonaka yo te, akolocaliser yo na esika.
Na Mungu alocaliser mtu mmoja hapa mwenye ko mienzi, mwenye habajui tena.
Nzambe alocaliser moto azali na miezi oyo bayebi lisusu te.
Mungu amulocaliser tena.
Nzambe alocaliser ye lisusu.
Nikaelewa kitu kimoja, cha kwanza kile.
Nasosolaki eloko moko ya liboso, ya mibale nasosoli ete
Cha pili, mimi naelewa kwamba haiwezekani ukuwe mfalme noko mushenzi.
ekoki kosalema ete ozala mokonzi mpe ozali moto ya koto ya zamba,
Sema mushenzi. Nani anajua mushenzi? Amen. Mtu mwenye hasirimuki.
moto oyo azali kidiba-diba,
Njoo ule mwana ingia muvile, anatavuka, ashafika katikati ya barabara, gari zinakuwa kuzingine, anarudia tena nyuma.
oyo ekota na ntango azongi mutuka, azongi lisusu nsima, bakoki kotuta ye na mutuka.
Bana riske kumgonga. Sasa Mungu anaona aye mtu anaweza kuwa mfalme mwenye
Nzambe amoni ete lolenge nini moto akoki kozala mokonzi
hayaingiaka hata mtu alete ya kuikali.
nano akoti na toilette ya kofandela te.
Aye mtu anaweza kuwa mfalme mwenye aonake hata gari anakuwa mapori, hayaona hata matala, hayaona hata tapirula, hayui kitu.
Boni moto akoki kozala mokonzi oyo amonaka te mutuka azalaka na zamba, nano amona tala te, nano amona ta tapis roulant te.
Kumbe inabidi Mungu
Nzoka nde esengeli Nzambe
akrea sa dega nele dega mtafutie place juu kubanadamu na kwa akili, kwa formule za watu hakuna namna Davidi angefika mwa ile nyumba.
akoka na kocréer dégâts, mpe dégâts wana akoka na kolukela esika, po ete na bikelamu na formule ya bato lolenge moko te Davidi akota, esengeli acréer dégâts.
Ilibidi tu acree dega. Hii dega sasa banatafuta solution wanaikosa, banaenda kwa Yesu, banaenda tafuta kajama.
Dégâts wana ntango balingi solution bazangi ete bake epai na Yesu, bake koluka peti esengeli akota kuna na kati.
Ifo kale kajama kaingie mule ndani, katakuwa kiko anapiga nzenze, bo wanawaza ni nzenze, kumbe iko najifunza namna ya gisi mfalme anaishi, namna mfalme anakulaka, heshima anapokeaka watu namna gani, mfalme anafanya nini.
Ntango azali kobeta nzete, bakanisi ete ezali kinzenze, nzoka nde azali koyekola lokola mokonzi azali, lolenge mokonzi aliaka, lokumu ya bonga. Mokonzi asalaka nini?
Mimi nataka nikwambie hivi, formule yenye uko nawaza vitatokea haiko mbale jo kwenye biko.
Nalingi nayebisa yo boye, ebele ozali kosalela libobikeli ezali ekozala acréer formule mosusu esika pasi ezali kopasola mai ya Shamu, bapinga ebele ntango bakokende wapi?
Yata create formule njia kwenye haiko wake. Juu yenjo anakataa bahari ya Shamu, nyuma kuko majeshi ya Farao, mbele kuko bahari, ngambo na ngambo milima, wataenda wapi? Sasa anajua hii fimbo haiyapatanaka na maji hata moja, na alikala kumaji miaka mingi.
Ayebi ete nani ebatami ata na tikala ekole epai ya bato ebele yambakela libokisi esengeli akela esika nzela ezali te, po ete bato bazali sosola te, basosola ete Nzambe akosala.
Mbele aumbe dunia alikuwa juu ya maji. Kumbe fa créer njia kwenye hakuna njia, ili kwamba watu wenye bamuelewe, baelewe kwamba Mungu anaweza yote. Sema inawezekana.
Loba ete ekoki.
Jamaa iko mtraining.
Azali na training.
Unajua nchi ya Kongo inakufa juu ya nini? Juu
Oyebi mboka Kongo ekufi.
David
David
anaingia mtraining.
akoti na entraînement.
Unakuko elevation ingine hauwezi ingia hapo
Ezali na konetolama mosusu okoki kokota te soki okoti na entraînement te.
kama huyaingia mtraining. Ungenielewa ungesema amen.
Soki ososolaka mbele olobaki amen.
Utaikala na watajiri na watu bebiko na mamwaye.
Okofanda na bazwi bao bazali kotambola mituka eloko nyonso ozali komona, okotambola ozali kobika yango mpe bazali kotiole, bamoni ete okoki ti nzoka nde na bomoi oyo ozali na yango, nzoka nde bomoi ozali na yango ozali koyekola.
Benye biko wanatembelea magari kila kitu. Uko na viona, utatembea na viishi na banakudharau, banakuona haufai. Kumbe mwa ile maisha kwamo. Kumbe ile maisha kwamo uko najifunza. Ndio maana David alitulia, anapiga kinanda.
Nde David afandaki kima abeti nzenze.
Senya anapiga kinanda, mapepo ikikia inatoka.
Ntango azabeti nzenze, milimo ntango ayebimi mpo ya kopamela ezali milimo ekobima te mpo ete Nzambe azali koleki.
Hata mkie mkemee mseme vyae, mapepo hayezi toka. Juu Mungu iko nampitisha mtraining. Haezi kuwa mfalme na ajue vya munyumba ya kifalme.
Okoki kozala mokonzi ayebi biloko ya mokonzi te.
Hakuna kitu kibaya maisha sasa kuwa mshenzi.
Ezali na eloko mabe te kozala moto ya villageois.
Wakati nilifika Uganda,
Ntango nakomaki na Uganda,
nilikuwa natokea Bukavu.
nazalaki kobima na Bukavu.
Bebasha pita Bukavu, sijui Alexander, sijui kama washajenga manyumba ziko na matapiru la Bukavu hazijakuwa.
Nayebi te soki bandako batongi na batapis roulant.
Hazijakuwa. Nilikuwa na kama nishai wa kizungu.
Nayebaki ete deja nayebi makambo ya ville.
Kwanza mimi natoka hapa mimi naenda Mbarara.
Mokolo ya liboso nabimi wana nakei na Mbarara.
Banabeba mu supermarket moya.
Bamemi ngai na supermarket.
Sasa pale kuko tapiru la.
Wana tapis roulant ezali.
Biko banaishuka ko.
Bazali kokita.
Sasa mimi naona watu yuko ashuka, mimi si aingia kako.
Nakanisi namoni bato bazali kokita nanu nakota te.
Ni fair eh.
Nasala nini?
Mimi natacha mgulu, mimi nasikia sasa mwereka, mimi narudia.
Nalingi natia lokolo, nalingi ete nakende.
Nikabakia sasa pale bumbafu.
Natikali wana lokola zoba.
Ndio mimi naona kisi watu yuko nakuya anafaa tu hivi na naenda.
Namoni lokola bato basali kaka boye. Bakei.
Sasa mimi natapima tena, mimi nasikia hii mimi narudia.
Nalingi nameka lisusu nazongisi.
Hakuna kitu kibaya maisha sasa bushenzi.
Ezali na eloko mabe te lokola moto ya village.
Sema Mungu niondolee ushenzi.
Nzambe ebimisela kibuki villageois oyo.
Sasa nikakuwa naona ni adire Mbarara.
Namonaki ete ezali ya makasi.
Nilipofika Kinshasa, ministre ananiinvite.
Tango nakomaki na Kinshasa, ministre invité ngai.
Alinasikiliza neno jinsi niko nafundisha tu.
Ayoki liloba lolenge nazali kote.
Anasema, pasteur, je voudrais que vous puissiez venir me voir dans mon bureau.
Nalingi ete pasteur boya kotala ngai na biro na ngai.
Nikasema okay, ça va.
Nalobi ete malamu.
Hiyo siku wakaniambia juu Kinshasa bana valaka.
Balobi Kinshasa
Hapana ile maveste yenyu ya mapijama. Unako veste za pijama.
ezali ba veste ya kipinjama.
Wewe unadhani uko na veste kumbe uko na pijama.
Okanisi tozali na veste nzoka nde ezali pyjama.
Sema pijama.
Loba pyjama.
Nilikuwa kanjo na ile maboro mapijama.
Nazalaki na ba pyjama wana.
Sasa siku yenye nilipasha enda muona,
Mokolo nalingaki nakende komona ye,
Mungu akanisaidia, ministre bakareporter sasa akaenda kama Corée.
ba rapportaki balobaki ake na Corée.
Sasa nenda Corée akaniandika pasteur, dès que je rentre parce que je vais faire au moins 3 jours, je reviens.
Abi ete tango nakozonga nakosala mikolo misato nsima boya kotala ngai.
Après vous viendrez me voir. Na mimi nikasema ok, sans problème, sans problème.
Nalobi ete pasi ezali te.
Mwa ile 3 jours na niko msemene, niko nafundisha kanisa.
Na mikolo misato nazali kolakisa na lingomba.
Mungu wa huruma juu akikupanga anatengeneza njia kwenye uwazi.
Nzambe na mawa, soki abongisi yo, abongisaka nzela esika okanisi te.
Niko nafundisha tu, injili inaingia.
Nazali kolakisa sango malamu ekoti.
General moyo iko mule.
General moko azali amoni sango malamu na pyjama oyo nalati ekokani te.
Sasa naona injili na pijama yemi navala habifananane. Roho inamunyonga, najiuliza, comment un monsieur comme celui-ci, il a ce qu'on appelle parole, mais il a un problème de pyjama.
Molimo eswi ye lokola moto lokola oyo azali na liloba, kasi ezali na pasi ya pyjama.
Qu'est-ce qu'il faut que je fasse?
Esengeli nasala eloko.
Aïe, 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 sio kuna mtu ananielewa.
Nayebi te tozali kososola ngai.
Sasa kilite naisha sasa.
Tango culte esili,
Anaenda kubiro, anaenda ambia révérend.
akei na biro ayebisi révérend, nalingi nakende na pasteur.
Je voudrais partir avec le pasteur. Anamuuliza, vous allez où? Je pars prendre du café avec lui.
Ozali kokende wapi? Nakei komela na ye kafe.
Non, non, c'est ok, il n'y a pas de problème, pasteur.
Alobi ete pasi ezali te.
Vous allez y aller? Nikasema, oui, oui, d'accord, je suis d'accord.
Nabi nazali prêt.
Bwana ananitia mujipi.
Atie nga na gari.
Basoda huku nyuma, bengine kule mbele.
Basoda na nsima, basu libanda.
Anatoka fasi kwa anaikalaka. Anasema pasteur, vous devez monter là.
Abimi esika afandaki. Abi ete pasteur mata.
Mimi naanza gusa mwili.
Nabandi kosimba nzoto.
Est-ce que niko mzima?
Nazali na bomoi.
Najiuliza, est-ce que niko mzima au ni mimi yule wa mumienzi?
Na mituni eske ezali ngai yo moto ya mienzi?
Saa nyingine mimi najifa, hakuna shida.
Na bipasi ezali tokei.
Tunaenda naye. Ti, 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 ti. Niko na ile pijama yangu.
Nazali na pyjama na nga wana.
Na natavala nini? Si ni pijama tu.
Ezali pyjama.
Tunafika ku magasin.
Tokomi na magasin.
Tena magasin iko kule ngambo za Pullman, je sais que vous savez là. Njo fasi kwenye kuna kaka vitu ya cher pale wananuzia mai ya $10.
Magasin ezali place ya malamu. Azali kosombela nga mai ya $10.
I. Mtu anailipa $10.
Oyo bapesi $10.
Mimi nasema sasa ndaifa nini?
Nakosala ngo nini?
Mejuna mimi nisho kama mkuu de gramme nasema nakunywa tu.
Ete ngai nakomi deja na classe ya bato mikolo.
Anasema ici si on veut acheter 10 vestes, il y a une réduction de $300 par pièce.
Awa tokosomba 10 veste. Moko na $300 par pièce.
Mais je voudrais que tu puisses choisir au moins 10 pièces.
Nalingi ete opona 10 pièces.
Vous dites quoi?
Nalobi ete olobi nini?
Je disais, il faut prendre 10 pièces là-bas, pasteur. Qu'est-ce qui ne va pas?
Opona 10 pièces.
Kaniambia, ici, il y a des Romasters. Ici, il y a des Fernando.
Aromaster de Fernando.
Manavala pijama hawezi jua ile. Lakini manavala pijama na atatoka pale tu.
Oyo alataka pyjama mpe akobi.
Mungu atakutosha.
Nzambe akobimisi.
Na mimi sikuwa na yua.
Nga mpe nazalaki koyeba te.
Ma Paul Smith.
Ma Paul Smith.
Nachagula na masaize, siko nakumbuka tena.
Naponi. Nazali kopona kotala lisusu taille te.
Ananiuliza, là ça va? Nikasema oui ça va.
Nalobi wana
Cherche aussi des chemises là-bas.
pona ba chemise.
Angalia ma chemise.
Naponi.
Cherche au moins 3 cravates là-bas.
Luka 3 cravate.
Nikangalia.
Natali.
Mais usikie cravate huku Kampala mnaweza uza kama 10,000 me.
Cravate okoki kosomba na Kampala na 10 000.
Anda ipana ko $40.
Apesi $40.
Nikachagula mavesti zangu.
Naponi.
Na pale sistahili ya kuko mtu mwenye anakia kamata. Prends ça, prends vite.
Na pe apesi mbongo.
Ndio wananibeba kule hotel ya mrefu kama wanaita cinquantenaire.
Nde bamemi nga na hotel ya molai.
Nikala pale na mimi biko nanichungaka.
Nafandi wana bazali kobatela ngai.
Mimi nasema njoo Mungu huyu sasa.
Nalobi oyo nde Nzambe sikoyo.
Njoo Mungu huyu sasa.
Oyo nde Nzambe.
Nikatoka pale.
Nabimaki wana.
Nilipotoka pale nikaenda kunyumba.
Tango nabimaki oyo, nakendaki na ndako.
Mercredi ministre anakuya ananiambia pasteur, je suis là déjà.
Ministre aye mercredi. Alobi pasteur nasi kozonga.
Venez le mercredi.
Yaka yaka le mercredi.
Nikamuita.
Abengi ye.
Akadécroché, oui pasteur. Nikamwambia je suis ici à l'extérieur, on m'a dit que je ne dois pas entrer.
Alobi pasteur. Alobi ete nazali awa libanda.
Akasema oui, j'ai donné l'instruction, mais laisse que je puisse donner le signal que tu puisses arriver.
Alobi ete pesa nzela napesa signal.
Akapana signal.
Apesi signal.
Sasa bale bebiko kumulango pale bakaniambie hivi, leo mimi navala sa Fernando, mimi sivale tena pijama hapana.
Bao bazali na porte wana bayebi nalati su pyjama te.
Na niko na dunda sana.
Nazali lokola kabisa moto ministre.
Ngoja na dunda, nafika pale. Bale watu wanasema acha tukupandishe sasa.
Nakomi wana. Tika ete tomatise.
Mimi naambia restez là, moi je connais l'endroit. Anasema pasteur, toi tu connais l'endroit.
Nayebi esika. Oyebi esika?
Nikasema oui, moi je connais.
Nayebi.
Nikamwambia vas-y, vous allez monter comme ça.
Kende.
Sasa nilifika pale sasa.
Tango nakomaki wana.
Mungu uko wapi?
Nzambe ozali malamu.
Yo. Shangilia Yesu. Kumbe mzee iko nanifuata sana.
Nzoka nde mpaka azali kolanda nga malamu.
Sasa pale kuko ascenseur.
Ascenseur ezali wana.
45 niveau ya étage.
45 niveau étage.
Niko natafuta escalier, moi je ne vois pas l'escalier.
Nazali koluka escalier, nazali komona te.
Mimi naona tu watu bi banayala yala.
Namoni bato batondi.
Parce que ascenseur za Kinshasa za mingi ziko ne machine iko za calculatrice zile za ku ministère inaikala hivi.
Ya Kinshasa ezali lokola calculatrice ya ministre.
Sasa mtu anakuja anaponda anaandika mashifre pale kwenye anaenda, bado anafunguka anaingia anaenda.
Efandi boye. Moye boti akomi ba chiffre esika akei. Efongwami akoti akei.
Sasa mimi niko najiuliza sasa ndapitia wapi?
Nazali komituna sikoyo. Nakolekela wapi?
Ah.
Kuna kitu mbaya bushenzi mu maisha.
Ezali na eloko mabe te lokola bo village.
Na si bakongomani unakuta mtu ayue kitu iko anajifasa na yua.
Biso bakongomani toyebi eloko te.
Uko namwambia acha nikuoneshe.
Osali lokola oyebi.
Oh, unataka nionesha nini?
Zika na olingi olakisa nga nini?
Kuko fasi kwa batakufikisha.
Ezali na esika bakokomisa yo, okososola ete nanu omona te.
Utakomprendre kama huyaona kitu. Baby ko kule kule biko banajiuliza qu'est-ce que pasteur kama ni nini inaendelea?
Bao bazali komituna.
Banakia niona, banauliza pasteur faites quoi ici?
Bayebi, baye komona. Pasteur ozali kosala nini?
Sasa à tel point que minisha toka yuma nikasema hata na sitabambi.
Nasi kobima zoba.
Nikamwambia non, il y a quelqu'un, j'étais en communication, il y a quelqu'un que moi je suis en train de communiquer ici.
Nakoyebisa. Abi nalobi nazali communication.
Dès que je termine, j'entre.
Nazali na communication. Tango silisa na koti.
Banarudi.
Bazongi.
Kumbe mimi naangalia saa batu 18 balipita banaenda.
18 personnes basi baleki bakei.
Niona kisibiko banafanya, bengine banarudia banangoa bananikuta niko pale.
Namoni lolenge bato bamosusu bazongi bakuti nga wana.
Na mimi sasa nikaandika 45.
Nga mpe nakomi 45.
Sasa naandika 45 boro ikafunguka. Nasikia tu mimi nasema tu pale ti boro inapanda.
Efongwamaki.
Sasa nilifika naona tu mlango inafunguka.
Namoni ekuke efongwami.
Na mimi nikaingia pale.
Nga mpe nakoti wana.
Nikaita je suis là. Bakakia nipokee.
Nayebisi nazali baye koyamba ngai.
Usikie kama bushenzi haiyaisha mpaka pale.
Villageois nano esili te.
Banakia nipokea.
Baye koyamba ngai.
Mi ole mimi naenda kwa ministre eko.
Ngai nazali kokende epai ya ministre.
Anaikala na wenzake watu ya heshima.
Afandi na bato ya lokumu.
Kumbe alipenda niwaombee.
Nzoka nde alingaki ete nabondelela bango.
Nikaomba.
Nabondelaki.
Nilipomaliza kuomba nikaikala.
Ntango nasilisi kobondela, nafandi.
Akanikalisha pembeni yake.
Bafandisi nga pembeni na ye.
Bakaleta chakula ya kila aina.
Bayaki na bilei ya lolenge nyonso.
Sasa kuko shida moya mimi naona pale sasa.
Ezali na pasi moko namoni wana.
Mie
Ngai
unajua adabu mezani.
oyebi kotia botosi na mesa.
Tulijifunzaka, on appelle ça comment? Njoo adabu mezani, kukula na kijiko
Kolia na fourchette.
na nini?
Na fourchette.
Ongeza vizuri tusikie, kanya na nini?
Fourchette pembeli.
Nilijifunzia hayo kule kumasomo kule.
Nayekolaka yango kuna na classe.
Na niko na 12 ans de mariage hata mwangu si yakula nayo.
Na 12 mariage epa na ngai nano nalia.
Sasa nifanye nini sasa?
Nasala nini sikoyo?
Nishakamata Damas juu mimi ndio wa kwanza.
Nazwi bilei po ete ngai nde bato nyonso baye na nsima.
Wengine wote wanakuya nyuma. Ninaombea chakula.
Nabondeli bilei.
Niko nachunga gisi nikule sasa.
Nazali kozela neti nalia.
Nachunga nione kwenda pata mai. Mai iko wapi sasa?
Esika nakozwa mai, mai ekouta wapi?
Ministre anasema bon appétit pasteur.
Bayebisi nga bon appétit pe.
Oui ça va. Vas-y, vas-y, nikamwambia muendelee.
Nayebi vas-y.
Kumbe sasa nikajikaza niangalie namna biko nakula, mkono gani naanza yenye takata na yenye taweka mkinywa.
Nzoka nde natala lolenge bazali. Loboko ndenge oye kokata pe okotia na monoko.
Sasa nilishaona ndio na mimi nikaanza kula na bimoya biko binaanguka.
Tango namoni nde na bandi mosusu ezali kokweya.
Nikajisema niko mshenzi tu.
Nalobi ete nazali yuma mpenza.
Uko unanichekea na uko mwaya kula nayo hapo.
Ozali koseka nga mpe nano
Tukibileta hapa kwa watu watakimbia hapo. Nikaelewa sasa kumbe bia vinatuma Mungu anaruhusu David haingie mule.
nasosolaki ete oyo etindaki ete Nzambe akota kuna te.
Hawezi ongoza watu na uko mshenzi.
Okoki kokamba bato mpe ozali yuma.
Utabaongoza.
Okokamba bango lolenge nini?
Sasa nakuletea hii kitu unashituka.
Ntango bamemeli eloko esengeli oyekola eloko.
Kumbe umejifunze kila kitu. Kwa msasa utakuwa mfalme.
Ntango okozala mokonzi, okokana kobima yuma te.
Usitoke bumbafu. Na mimi nataka Mungu atengeneze maisha ya mtu mmoja mahali hapa.
Nalingi ete Nzambe abongisa bomoi ya moto esika oyo.
Kwenye uko mshenzi akubebe uingie mtraining na weye.
Esika ozali yuma, amema yo kota na kuro na lobi obima yuma te lokola Pastor Paul abimaki yuma esika te.
Kesho sitoke mshenzi sa Pastor Paulo. Anatoka mshenzi fasi moja hii. Lakini mimi nampenda Mungu sana kwa sababu vile vyote amevitengeneza.
Kasi nalingi Nzambe mingi po ete biloko nyonso wana abongisi nga.
Na mimi nataka nikwambie hivi, rafiki wa kweli ni Yesu tu.
Nalingi nayebisa boye, molingami ya solo ezali Yesu.
Njoo mwenye anakuikalishaka na watu wenye hawezi kala nao.
Nde afandisaka esika okoki kofanda te.
Achana na watu.
Tika bato.
Watu wao biko banachunga baone wanateseka njoo basikie bien.
Bato bazali kozela omona onyokoma nde bayoka malamu.
Banachunga baone maisha iko mubaya kwako njoo basikie banafurahi.
Bazali kozela bongo ezali mabe nde pale nde bayoka ete bazali na esengo.
Lakini mimi nampenda Mungu sababu hata utuchukie.
Kasi nalingi Nzambe, ata soki okoyina ngai, soki Nzambe alobaki, oyo alobaki ekosala, ata motema na libe, Nzambe akosala kasi.
Kama Mungu alisemaka vyenye alisemaka atavifanya. Hata roho yako ivimbe, Mungu atafanya tu. Na mimi nataka nikwambie, please uko na vimba, please uko na chukia mtu, maana uko naambia Mungu aende amubariki.
Kasi nalingi nayebi lolenge ozali kovimba, lolenge ozali koyina motu, lokala ozali koyebisa Nzambe apambola.
Na mimi nataka niseme hivi, Mungu abariki wale bebiko wanachukia.
Nalingi naloba boye, Nzambe apambola bazali koyina.
Na mimi nasema hivi, mtu wa roho mubaya, Mungu ainue mtu hapa ili
Nalobi boye, Nzambe atombola moto Na esika oyo
Kuna mtu aseme amena.
ezali na moto aloba amene.
Ambia mwenzako acha roho mubaya.
Yebisa moninga na yo, tika motema mabe.
Kuko watu wenye uko na bariki bila kujua.
Ezali na bato ozali kopambola sa koyeba.
Kumbe sio na vimbana vimbana uko nasema sitaendelea.
Ntango ozali kovimba vimba, nzoka nde ozali kokobisa ngai.
Njoo uko naniendeleza. Mimi niko nataka nikwambie, nilikuwa mwa hii kambi.
Nalingi nayebisa yo, ezalaki na ezalaki na moto okoki kondima ete ezali moseli, kasi lolenge balobaki Nzambe amatisaki ngai.
Hakuna mtu mwangeitika kama mimi niko mtumishi. Lakini namna walivyosema Mungu akanipandisha. Na ndio maana sana nilikuwa nakuambia nikakwambia mimi siyaona mwenzangu.
Ntango nabimaki na solo nanu namoni te moto na niveau nazali na ngai akotikala na miezi.
Juu level yenye niko amo atabakia mwa hii mienzi, hakuna mtu atamuiwaka.
Ezali na moto soki Nzambe asungi akende pote akei.
Na Mungu akimsaidia aende Ulaya, atende tumike. Hakuna siku atajulikana hata na watu hata 100.
Ezali na mokolo moko te
Lakini leo Mungu ametufanya jinsi tulivyo leo.
atofana ba, kasi lelo asali lolenge tozali ye mpe Nzambe abongisa bango bo balobaki tokende liboso te.
Na wewe Mungu atengeneze maisha yako. Benye walisema kama hautaendelea hii mwaka Mungu haifanye.
Mbula oyo Nzambe asala yango.
Ngo nikwambie kama mwisho na nikate.
Tika nayebisa oyo ya suka mpe na kata.
Jikaze kuwa na siri maisha.
Sala makasi ozala na sekele, kozala na sekele.
Ambia mwenzako kuwa na siri. Kwa watu wameharibika maisha juu ya kukuwa na sema sema sana.
Ezali na bato babebisi bomoi mpo na kozanga sekele.
Ushasikia tu habari, unaenda ambia rafiki.
Oyoki kaka sango, okende koyebisa camarade.
Huo nao watu ni balozi.
Bato bazali bandoki,
Lakini haiko Holy Spirit.
kasi ezali na Holy Spirit te,
Haiko humu hivi. Me watu ni balozi.
ezali awa te. Bato bazali bandoki.
Kwa mtu mnaweza ambia byako hapa sasa anaenda kufunga.
Ezali na moto okoki koyebisa makambo, akei kokanga yo.
Au anamwambia njia unapitia kama anakuzunguruka, anaenda kuchonganisha, binaharibika.
Oyebisi nzela olekile, abaluki akei kokikusa, ebebi.
Lakini mimi nampenda Mungu sababu wana uwezo wa kutuchonganisha kwa wanadamu, lakini hawana uwezo wa kutuchonganisha kwa Mungu.
Kasi nalingaka Nzambe. Bazali na makoki ya koswanisa biso na bikelamo, kasi bazali na makoki te ya koswanisa biso epai na Nzambe.
Na Mungu akuchekeshe tena.
Nzambe asekisa yo lisusu.
Wewe uko naenda nasema sema, unaambia watu masiri zako.
Yo ozali kokende, ozali koloba, ozali kobebisa bato basekele, ozangi ya koloba.
Acha vile vya kusema. Oh, mimi nakuwa na rafiki. Mkorogane pale utaelewa ule rafiki ni nani.
Oyo nazalaka na camarade, boswana moke botala.
Kama unataka huyo rafiki wa kweli, cha kwanza hapate franga.
Soki olingi koyeba camarade ya solo, ya liboso azwa mbongo,
Franga kwe na makuta.
azwa mbongo, azwa mbongo, okoyeba ye.
Utamjua. Kitu cha pili, rafiki wa kweli wakati yenye yuko muhasira
Ya mibale, camarade ya solo, ntango azali na kanda,
utamjua.
okoyeba ye.
Okay. Ngoja nikupe mfano tumalize.
Napesa ndakisa tokende
Mu 1993 ku village yetu kulikuwa kavie kamoya kaliuza radio mimi na wazo na hiyo refera banaita amuswa na mastereo.
na 1993 na village na biso, ezalaki na papa moko
Vya napaswa kuwa naijua.
ayebi radio moko.
Sasa ile maradio zilikuwa zinapiga sana.
Radio na ebetaki makasi.
Sasa crise ikaingia mu village.
Crise ekotaki na village.
Ilipoingia
Tango ekotaki,
batu bakasumbuka.
bato banyokwamaki.
Voisin mwana anaona mwenzake anapiga ile radio yake.
Voisin amoni ndeko na ye abetaka radio.
Sasa siku moja huyu mwenye radio anaenda kusamba, anaenda lima.
Mokolo radio
Sasa iko na mlango yenye inajifungukia yake, mpepe tu ikipita mlango inafunguka.
akei na bilanga. Mopepe soki eleki mo porte efongwami.
Kumbe voisin ashamkalkile.
Nzoka nde voisin acalculer.
Akaingia mule akaiba radio.
Ayibaki radio wana.
Alipoiba radio akaenda iuzisha.
Tango ayibaki radio, akendaki kotekisa azongi na mbongo.
Akarudia na pesa. Akaziletea bibi yake.
Amemeli yango mwasi na ye.
Akamwambia bibi yake, bibi yangu maisha iko nguvu hii masiku.
Ayebisi mwasi na ye, mwasi na nga, bomoi ezali makasi.
Lakini nimeuzisha radio ya ule tipe.
Natekisi radio ya ndeko wana.
Mesana kuya.
Tango akoya, osala makasi, tokoya kosunga ye kolela na ye.
Ujikaze. Si wote tutakaa tuko tunamsaidia, tuko nalia pamoja. Tujiulize tuseme kama radio balibeba wapi.
Toloba ete radio ememi.
Lakini frango iweke itatusaidia msiku kidogo juu maisha iko nguvu.
Kasi mbongo bomba yango ekosunga biso na mikolo moke.
Lakini mke wangu usisema,
Kasi mwasi na nga, kolobaka te,
weka siri.
bomba sekele.
Na bibi naye anasema ndio bwanangu, mimi naweka siri.
Mwasi alobi na kobomba sekele.
Mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, mwaka ya tatu, mwaka ya nne, mwaka ya tano.
Mbula ya liboso, mbula ya mibale, ya misato, ya mine, ya mitano.
Bibi na bwana hawayakorogana munyumba.
Mwasi na mobali baswani.
Jamaa anapiga bibi kofi.
Abeti mwasi likolo.
Ile kofi inajua kulalamika, na ndio maana unakuwa mwizi wewe.
Nde kokanga. Nde yango ozalaka moyibi.
Hii mwizi yako inatomboka na bubandi sasa inakuya.
Kimoyibi hiyo. Na bobandi ekoti.
Mimi nataka enda ambia ule bwana kama ndio liba radio yake.
Nakei koyebisa ete yo nde oyibaka radio na ye.
Kumbe voisin ko nasikia.
Nzoka nde voisin azali koyoka.
Voisin alisikia na nyoko na nyangula jamaa, nipatie radio yangu papa.
Tango ayoki, aye kozwa nde pesa nga radio na nga.
Sasa nitaka nikwambie hivi, hakuna siri inayokuwa ndani ya watu.
Nalingi nayebisa yo boye. Sekele oyo ezali katikati oyo.
Kwanza ukiambia mtu aseme usisemake, maana yake umemwambia aseme.
Soki oyebisi kolobaka te, nde koyebisa ye aloba.
Omwe kama unajua ni vya hatari, ubiseme tu, na usimwambie kama weke ile siri.
Ata soki ezali oloba koyebisa eloko, kobomba sekele.
Lakini ukimwambia maana yake unamtuma aende aseme.
Soki oyebisi, otindi ye akende koloba.
Na siku ya leo mimi nataka nikwambie, chagua Yesu ili kwamba kuwe rafiki yako.
Mokolo mpona Yesu po ete azala molingi.
Mungu akubariki.
Nzambe apambola yo.
Amen.
Amen.